Msanii ana hela ndio tutaona akimbizana sana kasi ya Diamond mwaka huu. Kwamba akitoa video na yeye atoe. Akisema kwa hata akienda Marekani na yeye anaenda, akienda Mbagala na yeye amekwenda, akienda airport anaenda kulia airport. Sasa hivi Diamond akichapa na yeye achape. Tuone kama hajaishiwa hela. Haitakiwi kuingia kwenye trend. Ngoma yangu imeingia kwenye trend mpaka namba 6. Kuingia kwenye trend maana yake ni nini? Kuingia kwenye trend maana yake ni nini? Imepenya. Sasa unatakaje ndugu yangu? Ni trend. Wewe ushawahi kutrend hata kuingia hata namba 270 kitanzania? Mimi nimetrend, ngoma yangu ya Hello imeingia mpaka namba 6 kwenye trend ya Tanzania. Ukiingia kwenye trend tafsiri yake ni kwamba video yangu ni moja katika video 50 ambazo zinafuatiliwa Tanzania na yenyewe imefika iko namba 6. Wengine wote walikuwa kwa juu yangu. Au sio bwana? Nimetoa singeli ya mapiano imeingia kwenye trend mpaka namba 9. So nataka nifanyeje ndugu yangu? Lakini pia watu wanatakiwa wajue sasa hivi mziki ni gharama, mziki ni ghali. Ndio maana mimi nikiona msanii mdogo anataka kuperform kunyanyuka juu, namuwazia vitu vingi sana, kwa sababu mziki this time ukitoa mziki leo, video yako leo, baada ya wiki moja, wiki ya pili watu wanataka ngoma nyingine. Utaona wasanii wote ambao hawajatoa video bandika bandua wamepotea. Wamepotea. Umeona bana, wamepotea. So hiyo ni kwa sababu ya mziki umekuwa ni ghali. Ndio maana mimi nilitoa Hello ambayo nimeimba Kiingereza, baada ya wiki mbili nikatoa singeli ya mapiano. Diamond Platnumz alitoa Mnachezaje, au sio bana? Baada ya wiki tatu akatoa Gidi. Baada ya Gidi wiki mbili leo anatoa 4, au sio bana? Kwa hiyo lazima ubandike bandua na wasanii ndio tutajua kama msanii ana hela, ndio tutaona akimbizana sana kasi ya Diamond mwaka huu. Kwamba akitoa video na yeye atoe. Akisema kwa hata akienda Marekani na yeye anaenda, akienda Mbagala na yeye amekwenda, akienda airport anaenda kulia airport. Sasa hivi Diamond akichapa na yeye achape. Tuone kama hajaishiwa hela. Ataanza kushutiwa na ule kameramani wake wa stejini. Ataachana na madirector. Unafahamu masiara na hela ni. Diamond ana mzigo yeye. Subiri muone mkaangalie hii 4, uzinduzi wa 4 muone EP ambayo ni bora tangu Tanzania imeumbwa, haijawahi kutokea. Tangu enzi za kina wale wazee wa zamani wakiwa kina nani? Wakina Dr. Remmy Ongala, kila kitu, hakuna mziki walioimba more than this 4. Hii pia 4 inaifunga Tanzania na tunaanzia hapa kuelekea mbele. That enough. Usilete majungu hapa.
Baba Levo, elimu yako unasemaga wewe ni darasa la 7, lakini naona kwenye Hello unapiga Kiingereza, hapa penyewe unapiga Kiingereza safi.
Yeah.
Vipi, umejiendeleza kidogo?
Mimi ni msomi ambaye nimesoma kwa Bluetooth. Nimesoma kwa Bluetooth. Kwa hiyo tulia mdogo wangu, lugha hapa imelala. Mikataba yote na saini ni ya Kiingereza. Ukiangalia mkataba wangu huu hapa ni lugha tupu. Au sio bwana? So that is inamaanisha kwamba lazima wewe unajua kama kitu unachokisaini.
Sasa so wajifunze Kijerumani sasa hivi.
Sasa hivi nataka nichape Kijerumani, mama ashasema nipeleka Ujerumani soon, mtaniona niko pale nimekula makoti ya barafu.
Ja, ich denke, er muss Deutsch sprechen, oder?
Yeah.
Ja.
Unaelewa?
Sasa nyinyi hamjaelewa tu nasikiza mimi.
Ja.
Kama ameniambia yeye anaenda Ujerumani baada ya siku chache, mimi ndo nafuata Ujerumani.
Ja. What I said, you have to speak Germany, and then yeah, it's possible you can come to Germany.
Yes.
Yeah, we thought bila kuongea Kijerumani you cannot. It's not easy to go to the country. You have to speak the language first, and then you can, yeah.
Yeah. Sasa amezungumza. Sasa wewe kuelewa ndugu yangu, nimekutafsiria unaanza kubishana tena. Unaanza kubishana na tajiri yangu.